Breaking news.
Asante sana mheshimiwa wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Karibu katika mwendelezo wa matukio baada ya mbunge wa eneo bunge wakilishi la Emurua Dikirr Johana Ng'eno kuaga dunia. Sasa habari ambazo zinatufikia katika meza yetu ya habari zinatutaarifu ya kwamba waziri wa usalama wa ndani katika serikali ya Rais William Ruto, Kipchumba Murkomen, amelazimishwa na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kujiondoa mamlakani ambayo anashikilia sasa hivi kama waziri ili kuruhusu uchunguzi wa ndani kufanywa kufuatia kifo cha mwenda zake mbunge wa Emurua Dikirr Johana Ng'eno kufuatia ajali iliyofanyika hiyo jana siku ya Jumamosi. Tusikize.
Johana Ng'eno has died in a crash. As we call for investigations, I must say that Kipchumba Murkomen cannot be CS Interior. The family of Ng'eno and the Kipsigis community and other Kenyans expect fair and transparent investigations because Kipchumba Murkomen has been fighting Mheshimiwa Ng'eno. We want to ask President William Ruto to ask Kipchumba Murkomen to step aside to allow for thorough investigations into the air crash. We ask that we get the Scotland Yard or the FBI to come and carry out independent investigations into the air crash that caused the demise of Johana Ng'eno.
Sauti hiyo ni ya Rigathi Gachagua, ndiye anamlazimisha Waziri Murkomen akaweze kujiondoa. Lakini wakati tunaangalia kwa undani, hatuelewi mbona Rigathi Gachagua anazungumza hivyo. Lakini sisi tutasubiri tuone ni kipi ambacho kinaendelea. Ikumbukwe ya kwamba siku ya Jumamosi mbunge huyu wa Emurua Dikirr Johana Ng'eno alikuwa ndani ya ndege akiwa na Wakenya wengine watano, lakini kwa bahati mbaya ndege hiyo ikaanguka na kuchomeka na kuwamaliza wote, haswa katika eneo lile la Chepkiep, sub-county ya Mosop katika kaunti ile ya Nandi. Ilikuwa mida ya saa 10 na dakika 45 kufuatia taarifa zile ambazo tuliweza kupokezwa hiyo jana, ambapo waliokuwa ndani wote sita waliweza kuangamia. Ndege hii yenye usajili wa nambari 57 DSB inadaiwa kuwa inamilikiwa na Wilson Airport ambayo ipo kule Nairobi. Na taarifa zingine ambazo tuliweza kuambiwa, mbunge huyu mwenda zake aliweza kuitumia baada ya kuondoka mida ya saa 5 na dakika 2 za asubuhi. Taarifa zingine ambazo tunaambiwa ya kwamba ndege hiyo walimaliza shughuli zile ambazo walikuwa nazo, na alikuwa na mpiga picha wake ambaye ni mwandishi wa habari. Wakati ndege hiyo ilipopaa angani kwa dakika chache, hali ya hewa iliweza kubadilika na kumlazimu pilot ambaye ni rubani kutafuta mahali pa kutua ili kuruhusu hali ya anga kurejelea kuwa kama kawaida na kuanza safari. Rubani akatafuta mahali akatua na ndege hiyo, kisha baadaye inasemekana ya kwamba rubani huyo aliweza kuondoka kwa ndege na kuwa na mazungumzo kidogo tu na wakazi wa eneo lile la Chepkiep katika kaunti ya Nandi, na baadaye wakaingia ndani ya ndege wakati waliona hali ya anga imekuwa sawa. Lakini baada ya ndege hiyo kupaa angani tena, chini ya dakika chache iliweza kushuhudia mwanguko mkubwa na kuwachoma waliokuwa ndani wote. Sasa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ameomba uchunguzi wa kina uweze kufanyika Na kile ambacho anasema ya kwamba FBI wafike katika taifa la Kenya ili kufanya uchunguzi wa kina kwa kile ambacho anachodai hawezi kuamini uchunguzi ambao utafanywa katika taifa la Kenya, ila tu FBI ifike katika taifa la Kenya kuhakikisha ya kwamba uchunguzi huo umefanyika ambao utakuwa unatoa usaidizi mkubwa ili kujua chanzo na ni nani alihusika ikiwa sio ajali ya kawaida. Kufikia sasa hamna chochote ambacho tumeweza kufahamishwa kuhusiana na ajali hiyo. Hakuna chochote ambacho kinajulikana kilichosababisha ajali ya ndege hiyo, na tunataarifiwa ya kwamba hata Waziri Murkomen aliwahi tumia hiyo ndege mwisho tarehe 15 mwezi wa 9 mwaka jana 2025, na wakati huo hakuna habari za kuonyesha kwamba amewahi tumia ndege hiyo tena, ila tu ilikuwa bahati mbaya ikawaua Wakenya 6 waliokuwa safarini siku ya Jumamosi jioni katika eneo lile la Chepkiep Mosop sub-county katika kaunti ya Nandi mida ya saa 4 na dakika 45. Mengi yamekuwa yakizungumzwa katika mitandao ya kijamii. Mmeona kanda zikiendelea kusambazwa hapa na pale ambazo zinadai kuhusiana na ajali hiyo ya ndege, lakini sisi hatuwezi kuripoti kile ambacho hatukijui kwa sababu lazima tuhakiki kila jambo kabla ya kulileta hewani. Na taarifa zingine ambazo zitafuata ni zile ambazo tutakuwa tumefuatilia kwa undani ili kujua ni kipi ambacho kiliweza kufanyika. Na tunataarifiwa ya kwamba mwaniaji wa kiti cha urais katika taifa la Kenya katika uchaguzi ujao mwaka 2027 ambaye anaitwa Kigame naye ameweza kuhusika katika ajali ya barabara, lakini Mungu ameweza kumsaidia na ametoka akiwa mzima. Mnamjua mwaniaji wa kiti cha urais ambaye ni Kigame amehusika kwa ajali ya barabara. Tunaendelea kufuatilia taarifa hizo na tukirejelea baadaye tutakuwa tunawafahamisha ni kipi ambacho kiliweza kufanyika. Kwa hivyo tumefika nyakati ambazo ni ngumu tena zaidi kujua ni kipi ambacho kinaendelea, ila tu tuzidi kuweka maombi katika viongozi na Wakenya wote kwa ujumla, kwa sababu tunataka Kenya ikaweze kusonga mbele ili tuweze kupata usaidizi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndiye anatukabidhi uhai wa bure bilashi pasipolipa chochote. Kufika hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi na kukueleza yale ambayo yanaendelea sasa hivi kuhusiana na ajali ya ndege ambayo iliweza kumuua mbunge na Wakenya wengine watano. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload a new video clip, you will be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content also at our WhatsApp groups and over on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.
Thank you for watching. Adios.